Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na hapa nakuletea tukio ambalo limetokea jioni ya leo. Ni ile ile issue ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Kama unavyojua situation iliyotokea wiki iliyopita kuhusiana na picha zile na Rayvanny zilivyosambaa mitandaoni na mengi yaliyojiri, na jana walikuwa kituo cha polisi pale Oyster Bay jijini Dar es Salaam, lakini hatujasikia taarifa ya kamanda wa polisi Kinondoni anasema nini kuhusiana na tukio hili. Tumezungumza naye, lakini jioni hii pia tumeweza kumnyapia, huenda maisha sasa hivi yanaendelea ya Kajala na familia yake, wameamua kuacha yale mambo yapite kabisa, kwani maisha yao labda huenda amerudi katika hali ya kawaida kabisa. Jioni hii tumewanyapia wakiwa Mlimani City jijini Dar es Salaam, akiwa na mtoto wake wakiingia kwenye shopping, lakini kama unavyojua nature ya tukio lilotokea na nini, mengi yalivyozungumzwa, walivyobishana na Hamisa, lakini pia maoni ya mastaa wengi mitandaoni na mengi yalikuwa yanaendelea, waandishi waliweza kutaka mawili matatu kuhusiana na yale yaliyotokea, lakini hali ilikuwa ndivyo sivyo kama utavyoona kwenye hii video ambayo inaonekana hapa, kwamba anakimbia waandishi na alikuwa aingie kule, lakini waandishi walikuwa wanataka labda ni maelezo matatu kuhusiana na kile kilichotokea akiwa kama mzazi na nini, labda ndio huenda walikuwa wanakihitaji waandishi wa habari kama unavyoona hapo. Na hii imetokea jioni hii kwenye majira ya saa 9 Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona yeye akaona isiwe shida nisiingie tena Mlimani City, ngoja nisepe zangu na mtoto wangu, tuendelee na ratiba zetu nyingine. Lakini Bongo5 kuweka moyo kisiishie hapo. Kama unavyojua tukio limehang hivi, hakuna kinachoendelea, na jana walikuwa polisi na hatujajua nini kiliendelea. Na Bongo5 tukaamua tuzungumze na kamanda wa Kinondoni ili atueleze nini kilijiri siku ya jana. Je, ni kweli Hamisa Mobetto alishikiliwa na jeshi la polisi pamoja na Rayvanny? Lakini tumezungumza na kamanda na ametueleza yote kuhusiana na kuwahoji watu hao wawili, na waliweza kuripoti wenyewe siku ya jana na hakuna ambao alikuwa anashikiliwa, na yeye anazungumza haya kama tutamsikiliza.
Naitwa Yasini Abdalla, ni mwandishi wa habari kutokea Bongo Yasini Abdalla kutokea Bongo5, ni mwandishi wa habari.
Bongo 5.
Kuna taarifa kidogo nataka niulizie kamanda kuhusiana na msanii Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto ambao tulisikia mnawashikilia toka juzi.
Ndio kweli.
Taarifa ikoje mkuu?
Hao walikamatwa jana kusalimisha wenyewe. Bali jana hiyo baada ya mahojiano walidhaminiwa.
Ah, okay. Na wanatuhumiwa na nini mheshimiwa kamanda?
Na unaifahamu. Unaifahamu mpaka ufikie kwa kwamba ndio kutumia vibaya mtandao, kurusha picha kwenye mitandao ya kijamii bila ridhaa ya muhusika mwenye picha hizo au mmojawapo katika hizo picha. Naweza kawa kwa wawili, lakini mimi nilikuwa sina hiari kurushia huko.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi upelelezi bado unaendelea kamanda?
Bado upelelezi unaendelea.
Okay, labda nini wito wako kwa wadau na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuhusiana na matukio ya namna hii?
Ni kutumia mitandao ya kijamii katika usahihi wake bila kuingiza mambo ambayo yanaweza kawa kikwazo kwa watu wengine. Sababu mengi yao inaweza kaibukia kwenye mambo ya jinai ambayo anakuwa analeta usumbufu na kuleta taswira mbaya kwako wewe na jamii kwa ujumla. Kwa sababu jamii itakuregard negatively kwa kile unachokifanya. Unaweza kuwa unaona kama ni kinapendeza, lakini jamii itakuona negative.
Okay, asante sana kamanda.
Okay.
Endelea kuwa na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali. Jina langu ni Yasini Ngitu, lakini editor ambao amekusababishia mambo haya ni Belege. Unaweza kumpata pale Instagram @BelegeTZ, lakini pia mimi Instagram utanipata @YasiniNgitu pale Instagram. Kwa maoni na ushauri unaweza ukaja pale.